Ndio maana vyote utakavyokuwa katika maisha, una pesa nyingi, una majumba mengi, una kipandwa, kama hauna mke mwema hauna starehe. Na wanamume wengine huwa hawajui wema wa mwanamke, yaani kile kitu kwamba huyu mwanamke ni mwema na huyu si mwema, wala hawezi kutofautisha baina ya mwema si mwema. Ukamkuta akaacha mwanamke ambaye amemzalia watoto, watoto wameishi katika maisha ya kumjua Allah, kawapeleka madrasa, kawafundisha heshima. Watoto wa kike wanakaa nyumbani, watoto wa kiume watoto wa nyumbani, wanajua kuheshimu wakubwa. Akaacha akaenda kuchukua changodoa, anafuata manywele manywele, marangi rangi, mwanamke asiyekuwa na uwezo wa kuweza kuzaa watoto na kuwalea, akajikuta hairan, kaingiza stress, kaingiza shida katika maisha yake. Tayari kisha mwacha yule ndio anamkumbuka, na huenda baada ya kuachika yule miezi 4 eda akaolewa, anabaki maisha yake mazima mpaka anakufa ni maisha ya majuto. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu yuko wapi? Shaolewa, umekaa naye wewe kumthamini. Kumbe kuna watu walikuwa wanamuona jinsi ambavyo anavyokuhifadhi na anavyokuhifadhia nyumba yako na watoto wako. Wewe umeacha watu wamechukua.